Kumbu kabisa, saa 9 taarifa ya kifo chake kilisambaa. Kwa bahati mbaya, kila unapokuwa na watu kuna wanayekupenda na wasiokupenda. Wale wale ambao walikuwa wanazunguka nao watu wake wa karibu wasiyempenda wakaona, yani huyu kawa mcha Mungu sana, mbona yeye katabiri kifo chake na kimekuwa kweli, amekufa Alhamisi, kwa hiyo azikwe Ijumaa? Hapana, lazima waweke fitna. E bwana, fitna yao waliifanya kweli, walimfelisha padogo. Nitakwambia fitna waliifanya, wakaenda kituo cha polisi manispaa kwenda kuripoti kuna mtu amekufa huko Chamwino, Morogoro. Kuna mtu amekufa, lakini huyu mtu amekufa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Sasa wanataka kumzika kienyeji. Wakati huo kweli kipindupindu kilikuwepo, si kana kwamba kilikuwa hakipo, kilikuwepo. Basi ililazimika mwili wake kuja kuchukuliwa na serikali, ukapelekwa pasmoto mochwari. Marafiki wema na ndugu wema walipambana kusema, jamani, hapana, hebu fanyeni basi vipimo, mtugee mwili, manake huyu mzee kuna ahadi alikuwa akituambia sisi akiwa enzi ya uhai wake. Hadithi hii ninayohapa ni ya ukweli kabisa, imetokea hapa kwetu Morogoro mjini Chamwino hapa. Kitendo kile kilisababisha kwamba yule marehemu alicheleweshwa kuzikwa, maana baada ya uchunguzi kufanyika mpaka mwili unakabidhiwa, ilikuwa tayari swala ya Ijumaa imeshapita. Kwa alizikwa kwenye saa 10 jioni. Wakati huo yeye alikusudia azikwe kabla swala ya Ijumaa. Umeona watu hawa wacha Mungu, hao ni wacha Mungu, Mungu aliwajalia. Sasa nikachukua hadithi hii, nakumbuka katika stori ambayo aliniambia babu yangu Magona Hanambuya kwamba mtu anayekufa siku ya Alhamisi ni ushahidi kwamba huyo mtu hana dhambi. Kwa nini aliangalia sifa ya siku ya Alhamisi? Wahenga hawa, huyu babu Magona Hanambuya ni mmoja katika watu wahenga, kwamba hana dhambi, kwa maana siku ya Alhamisi ni siku nzuri katika kumwomba Mwenyezi Mungu, katika kuomba mambo mazuri. Ina maana kila siku Mungu anaombwa, lakini siku hii ya Alhamisi ni siku nzuri ya kusema na Mungu kwa ajili ya kutaka kupewa mambo mazuri. Biashara haiendi, una mapenzi bora, una mke bora au mume bora, upate watoto, huna kipato, upate furaha za aina yoyote, basi hii ni siku nzuri. Vazi lake ni papo au zambarau. Mushtara saa 1 asubuhi, herufi zake ni I na U. Na kama unanifuatiliaga vizuri, nimesema hawa I na U ni machifu wanaume, ni machifu na ni moja katika viongozi bora wa dini. Akiwa katika imani yote ya dini na akawa kiongozi, anakuwa kiongozi asiyekuwa na shaka, kiongozi mwenye weledi, kiongozi mwenye kujali katika masuala ya dini na imani. Chunguza utagundua, chunguza utagundua. Sasa katika hili, siku hii kwa saa 1 ukitaka kuitumia vizuri, cha kwanza, una shida yoyote, una jambo lolote, omba saa 1 kama nilivyokuelekeza.
Usikose glasi ya juice au matunda au kinywaji, lakini kisiwe cha ulevi. Na kama wewe ni mnywaji vya unywaji vya kilevi, siku hii pumzika, acha, usinywe, usinywe. Manake ni siku ya Mwenyezi Mungu aliyeruhusu viumbe waje. Kwa nini usinywe? Ninapokuambia usinywe, inamaanisha kwamba kuna viumbe ambao wakikukuta umekunywa umewakera, wanaona akili si yako. Na kuna viumbe labda wao kama wanapenda ulevi, lakini ushahidi mkubwa viumbe wa siku hii wanapenda manukato, wanapenda usafi. Kwa hiyo kama unataka kufanya jambo liwe vizuri sana katika mila na desturi, tendo la ndoa ni tendo la ndoa. Hatuangalii mke au mume, hatuangalii mke au mume eti kwamba ni ndoa. Usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi usifanye tendo la ndoa kama unataka kuitumia siku vizuri. Usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi usifanye tendo la ndoa ili uamke na mwili msafi. Alafu saa 1 asubuhi fanya ya maombi ninavyokuelekeza. Wallahi utaniambia, utanijibu tu. Kama huna uchoyo utaniambia tu Allykk umezungumza. Babu. Jamani, mimi ni babu. Allykk ni jina langu, lakini mimi ni babu, babu mzee kabisa wa mila na desturi. Sasa ukishafanya maombi yako saa 1, saa 2 anakuja nani? Saa 2 anakuja malaika mwenye sifa ya moto, Milih au Maadhi. Anabeba herufi gani? A M Y. Kama una kumbukumbu nzuri, kwenye siku ya Jumanne malaika huyu tumempata saa 1 na tulisema anasimamia nini? Uhai. Hapa katika siku ya Alhamisi ana sifa mbili katika masuala ya uhai. Ana sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza, ana uhuru mkubwa wa kufanya kazi yake, kwa sababu malaika hapa anapenda furaha na mambo mazuri na anamruhusu kufanya kazi yake. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo nimewaambia kwamba katika maajabu ya siku na masaa, kwamba malaika anapokutana na kazi ya malaika mwenzie ambaye ameongoza siku yake, analazimika kufanya kazi ndani ya ile siku. Inasema nini mwenzie mwenye siku yake? Yani kama vile wewe umeenda ugenini, lazima ufuate sheria za pale ugenini, si ndio ukweli? Umeenda ugenini, si unafuata sheria? Labda tuchukulie mfano kwamba Muislamu katoka kwenye Uislamu kaingia kwenye Ukristo. Kama msikitini walikuwa wakiingia lazima uvue viatu, lakini kwenye makanisa wanaingia na viatu. Kwa atafuata sheria za makanisa, ataingia na viatu vyake, hatovua. Na kama Mkristo ametoka kwenye Ukristo amepokelewa kwenye Uislamu, ina maana kanisani alikuwa anaingia na viatu, lakini akifika msikitini lazima avue viatu na lazima atawadhe, achukue uzu, si ndio? Sasa maana yake wakati wote unapokwenda ugenini, maana yake lazima ufuate sheria za nani? Za mwenyeji. Kwa hiyo katika darasa hili niliwafundisha malaika wa siku ndio ana power. Sasa wageni wanayefanya kazi ndani ile siku wanamsikiliza yule mwenye siku yake, na mwenye siku yake tunampata lini? Saa 1 asubuhi ndio mwenye siku yake. Sasa hapa Alhamisi saa 1 asubuhi kuna malaika gani? Mushtari. Anasimamia nini? Safari, au kupokea wageni, au kuhama, kuhamia, au kupokelewa, kujipunguza vitu, lakini katika hali ya usafi, unazifu hasa unatakiwa, na anapenda manukato. Sasa saa 2 anakuja huyu Milhi katika sifa ya maadhi, katika sayari ya moto, Akisimamia herufi ya A, M na Y, ukumbuke kuna ujamaa mkubwa wa yule wa kwanza na huyu wa pili kwanza, kwa sababu yule wa kwanza naye ni moto. Yule mushtara saa moja ni moto, ila yeye ni moto unayesafiri. Maanake vyombo vya usafiri, sayansi hizo zimetoka wapi? Zimetoka huko kwenye hii saa moja. Kwa hiyo sasa I na U, huyu sasa wa saa mbili anasimamia A, M, Y. Ile ni mshale, hii ni punda. Katika sifa hii sasa, huyu malaika wa saa mbili ana pawa nyingi ya kufanya kile anachokifanyaga siku ya Jumanne saa moja, kutokana na ruksa aliyopewa na mwenyeji wake. Kwa anawalinda watu katika uhai, katika safari zao, waendelee kuishi na viumbe wengine, lakini anawapa watu nuru, manake ye ni mwangaza, ni moto mtulivu. Macho ni nuru, macho ni moto. Niliwaambia magharibi ni moto, magharibi ni macho, magharibi imeunganishwa na macho. Kwa kuna darasa litakalofuata nitawapa kwa usiri sana, nitawapa kwa umakini sana katika siku baadaye, maana madarasa kwangu mimi ndio kumekucha, ndio asubuhi, yani ndio kumekucha. Wanaigiza kama kawaida, tuache waigize, watakaga uko foreign. Ndio maana hata kitabu tunakipeleka kwa hatua na hatua, maanake tumegundua kwamba waigizaji wanataka kitabu changu watapeli watu vizuri, lakini kitabu tutakitoa, maanake imeisha, lakini tutakitoa kwa utaratibu utakayekuwa bora zaidi. Tutawatangazia. Sasa kwamba kitu kimoja tunatakiwa tufahamu, malaika huyu wa saa mbili, sifa ya kwanza ni kwenda kuwapa watu wafurahie maisha. Kwa kama ni AMY, tuliwaambia kwamba katika herufi wanakuwa na hofu kubwa, lakini hii siku ya Alhamisi hofu inakuwa inashuka, wanakuwa na afadhali, kujiamini kunakuwa kuko juu, furaha inakuwa iko juu, kutokana na sifa ya malaika aliyetangulia anampa ile kiburi. Kwa hiyo kama dawa zote za mafusho yenye manukato mazuri ukiyatumia katika muda huo, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo unaweza kuchukua Smart Cleopatra ambayo ina uhakika, kwa sababu hii tumeiandaa, nimeiandaa mimi mwenyewe. Hii Smart Cleopatra katika kutengeneza siku hii ya Alhamisi iwe nzuri kwa muda wa saa 1 na saa 2 ambao ambako bado tupo sasa hivi, utachukua karatasi plain nyeupe isiyokuwa na maandishi. Utakachokifanya ndani ya ile karatasi, utaandika jina la mama yako. Jina la nani? Mama yako wewe mzazi, ndilo utakaloliandika. Haijalishi mama yako yuko hai au kaondoka katika ulimwengu, ila wewe liandike jina la mama yako mzazi. Mara ngapi? Liandike mara 90. Yaani pangilia 30 30 30 mara tatu ili ziwe 90. Lakini kila mwisho ulipomalizia kuandika weka namba 7. Alafu mwisho nyuma ya namba 7 weka GS. Kila ulipomaliza 7 weka GS. Unaandika jina la mama, yani kwa mfano mama yako anaitwa nani? Amina, mfano Amina, alafu unaweka 7, alafu unaweka G, alafu unaweka S. Hivyo hivyo Amina, ukishamaliza Amina unaweka 7 G S mara 90, mistari mitatu. Yaani mstari moja 30, wa pili 30, wa tatu 30. Ukishamaliza hapo, chini ya ile karatasi Omba maombi unayoyataka, lakini sio ugonjwa hapa hatuombi ugonjwa jamani. Hapo si pa ugonjwa. Hapo ni kwa ajili ya kuomba mambo yako mazuri. Sasa katika maombi yako kabla hujaandika unasema mimi mtoto wa fulani, yani mtoto wa yule mama yako, kama nilivyotunzwa kwenye tumbo la mama yangu fulani bini fulani mpaka kukaa katika ulimwengu mpaka nafika umri huu, na kuomba Mwenyezi Mungu katika muda wako na siku yako bora ya Alhamisi, katika saa yako ya kwanza na ya pili. Sasa hiyo unaweza ukafanya katika muda wote, lakini kabla ya kufika saa 3. Mwenyezi Mungu nakuomba unifungulie njia, unifungulie neema, unifungulie riziki katika hili, katika hili, katika hili, yale unayoyataka. Lakini sasa kuwa na chupa tatu, uwe na chupa tatu za Smart Cleopatra. Maanake hizi ni dawa, uzingatie. Uwe na chupa tatu za Smart Cleopatra. Chupa moja uitumie kuoga na maji ya moto ya uvuguvugu katika muda huo wa saa 1 na saa 2. Kazi hiyo usifanye ndani ya huo muda. Chupa moja inyunyizie kwenye ile karatasi mara baada ya kumaliza kuandika. Na ni vizuri kama karatasi zako utaandika mbili, itakusaidia. Ukiandika karatasi mbili hivyo hivyo uzikopi, yani ifanane. Andika mbili. Chupa moja, yani utanyunyiza karatasi hii na hii kwa chupa hii moja. Ifungue, yani hilo zile karatasi hakikisha zimeloa kabisa hii Smart Cleopatra. Alafu karatasi moja utaiweka kwenye makaa ya moto. Karatasi moja utaining'iniza sehemu, iwe ndani kwako inaangalia na wewe uliko, au kwenye mti, inategemea na mazingira uliokuwepo. Kama mazingira yako ni magumu kwenye miti, basi ining'inize ndani kwako. Kwa hiyo ukishaiweka moja juu, ile ya chini unaweka ile karatasi nyingine unaiweka kwenye moto. Asa ile karatasi nyingine ukishaweka kwenye moto unakuwa na chupa nyingine, ndio maana nasema chupa tatu. Unakuwa unanyunyiza pale, wakati ule moto unatoka unazidi kutia moshi. Hivyo hivyo kama umeenda kufanya nje ya nyumba yako, kama ni kwenye mti, unaweka karatasi kwanza, alafu unaweka moto chini, unaweka ile karatasi nyingine, alafu unamenyunyiza ya Smart Cleopatra chupa ya tatu, huku ukiwa unaomba. Manake moja utaioga, moja utapakaza, moja utanyunyiza kwenye moto wakati ushaning'iniza ile nyingine juu, kupitia maombi ambayo umeyaandika. Bwana utaniambia kama ulitaka mpenzi wako arudi au akusikilize au akutii, kama ulikuwa unataka kazi, kama ulikuwa unataka kupanda cheo, kama ulikuwa unataka jambo lolote zuri, biashara haiendi, na hasa tena niseme kwenye biashara, kama ni biashara sasa ining'inize ndani ya biashara yako, fanya hiyo kazi. Kama hivyo, weka karatasi kwenye juu kwanza, ili uandika majina hayo 90 na maombi yako, alafu ile moja iweke kwenye moto, alafu chukua Smart Cleopatra unaendelea kumimina pale kwenye moto taratibu tu, muda huo wa saa 1 na saa 2, alafu utaniambia, utanipa majibu. Tunaelewana? Saa 3 hii Alhamisi anaingia Shamsi. Huyu Shamsi saa 3 anakuja kuleta pesa, sio taarifa. Sasa kuna taarifa za pesa, lakini hapa anakuja kuleta pesa. Kwa hiyo unatakiwa ukae tayari kupokea pesa. Sasa kupokea pesa, usije kuwa na akili ndogo ukasema kuna kiumbe fulani anakuja na begi la hela, au kuna mtu atakuja atakupa hela. Inawezekana pia mtu akatokea kama unadai au kuna mipango na nini, lakini ni muda wa kupokea pesa, kwa sababu muda huu ukiomba pesa utaipata, yani itaingia.
Na hasa yale masaa mawili, saa 1 na saa 2, ukiwa umeyatumia vizuri. Tuko sawa? Anakuja kuleta pesa Uishamsi saa 3. Kwa wale watu wanakujaga kwangu wanajua, nawaambia siku za kuosha nyota ni Alhamis, Ijumaa na Jumapili. Sasa katika akili hiyo, kama ni mapenzi, endelea kuomba mpaka saa 4 kasoro hadi saa 4 kamili. Manake saa 4 anakuja Zuhra, anakuja kuleta mapenzi, sio taarifa, sio nini, analeta mapenzi. Lakini mapenzi anayaleta, haleti mapenzi ya aina moja, analeta mapenzi ya aina tofauti. Sasa usije ukaweza mapenzi kwenye akili yako, ushaanza kufikiria mapenzi ya kitandani. Wewe sio hayo, acha kufikiria hayo. Mapenzi ya wewe kupendwa na watu ndo naye yasema mimi. Mabosi wakupende, wafanyakazi wenzio wakupende, wafanya biashara wenzio wakupende, wateja wakupende, jamii ikupende na